Kwa mkoa wa Tabora tunatekeleza miradi ya aina mbili. Kuna miradi ya ubunifu na ujenzi na pia tuna miradi ya ushauri. Kwa miradi ya ubunifu na ujenzi, mradi mkubwa tulionao ambao unaelekea mwisho ni mradi wa ujenzi wa nyumba za viongozi mkoa wa Tabora. Mradi huo unahusisha ujenzi wa nyumba tano ambazo ni nyumba ya katibu tawala Tabora mjini, alafu nyumba za senior officers wilaya ya Kaliua, nyumba ya katibu tawala wilaya ya Kaliua na nyumba ya mkuu wa wilaya wilaya ya Kaliua. Alafu vile vile tulikuwa na mradi wa ukarabati ambao ni design and build hiyo wa chuo cha ufugaji nyuki mkoa wa Tabora ambao tumeukamilisha mwezi uliopita. Na kwa upande wa miradi ya ushauri tuna mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Nzega. Alafu tulikuwa na ukarabati wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa ambao ulikuwa unatekelezwa na Suma JKT, sisi kama washauri na wenyewe tumesha ukamilisha. Alafu tulikuwa na mradi mwingine wa ushauri chuo cha utumishi wa umma tawi la Tabora ambao na wenyewe tumeukamilisha.
Kwanza tulianza na nyumba mbili za senior officers kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Nyumba ile kiukweli zilijengwa kwa spidi kubwa, na lakini pamoja na kujengwa kwa spidi, nyumba zile zilijengwa kwa ubora, na tumeenda na kuanzia mwanzo wa ujenzi mpaka tumeenda kwenye mwisho wa ujenzi bila kuwepo na mitafaruku ya hapa na pale. Kwa sababu sisi kama viongozi tunaona kwamba jenzi mbalimbali zinapokuwa zinafanyika, kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya wakandarasi inahitaji mpaka mvutane, pengine muandikiane notes au pengine iwe hivi na vile, lakini kiukweli kwenye nyumba zile za senior officers tumeenda vizuri sana, zilikamilika mapema na zikawa zimekamilika kwa wakati hadi zikasaidia sasa na mimi kama katibu tawala ambaye nilikuwa naishi kwenye nyumba za kupanga, kwenye nyumba za watu binafsi, ikabidi nitoke kwenye nyumba za watu binafsi nirudi kwenda kuishi kwenye hizo nyumba. Lakini haikutosha, tumetoka kwenye ujenzi wa nyumba zile. Baadaye sasa baada ya serikali kuwa tumepata hela, TBA tena wakawa wameingia kwa awamu nyingine ya pili, kwa maana ya fezi ya pili, ambapo kulikuwa na ujenzi wa nyumba ya katibu tawala wa wilaya, mimi kwa maana ya nyumba ya cheo changu, lakini pia na nyumba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nyumba zile na zenyewe zimeenda pia kwa spidi hiyo hiyo, ambapo tumeanza na nyumba ya katibu tawala wilaya, lakini so far kwa TBA wameenda vizuri, na nyumba kiukweli ukiangalia zimejengwa kwa ubora mkubwa. Kwa sababu ubora huo unausemea kwa sababu kwanza timu za wataalamu zimekuja mara kadhaa kuangalia wakiongozwa na injinia wa mkoa, lakini haikutosha, katibu tawala wa mkoa na yeye kwa nafasi yake ameshakuja akiwa na timu ya wataalamu pia akaangalia. Haikutosha, mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye akiwa na timu ya wataalamu kwa kujumuika akiwa pamoja na katibu tawala wa mkoa, na yeye pia amefika akaangalia. Kwa hiyo timu hizi zote kufika kuangalia na kulizika na ujenzi, maana yake inadhihirisha moja kwa moja kwamba ujenzi huu umefanya nini? Ujenzi huu umefanyika kwa ubora. Otherwise kama isingekuwa na ubora tungeikataa au tungesema otherwise. Lakini kwa kweli mimi nipongeze TBA kwa kazi hiyo nzuri ambayo imefanyika.
Hili ni eneo la mradi ambapo ujenzi wa jengo la ofisi ya mkurugenzi mtendaji mji wa Nzega linajengwa, ambapo mkandarasi ni Mzinga Holding na mshauri akiwa ni wakala wa majengo Tanzania TBA. Tumsikilize injinia kutoka Mzinga Holding kwa maelezo zaidi kuhusiana na mradi huu.
Kwa ujumla hadi sasa framed structure yote ishakamilika na kazi ya kuta partition external na internal walls ishakamilika pia. Kwa sasa tunaendelea na kazi za finishing kwa ujumla. Kwa ukiangalia ground floor tulishaanza kufanya skimming ndani, Tumeshaweka floor screed kwa ajili ya kupokea tiles za sakafu na za ukutani. Tushaweka frame za milango, tulishafanya service first fix, na kuna baadhi ya sehemu kama mmeona ground floor, karibu ground floor yote waya za ICT zote zishashushwa. Kwa hiyo kwa ujumla ndo kazi zinazoendelea, na hivi karibuni tunatarajia kupaua.
Namna ya pekee kabisa niwashukuru TBA kwa namna ambao wametupa ushirikiano wa kusimamia ule ujenzi ambao unaendelea hapo Kitangiri. Hatua iliyofikia, kwanza tumefikia hatua 80% ya ujenzi sasa hivi. Kwa upande wa TBA na halmashauri sina shaka TBA wana ushirikiano mzuri sana, wanatupa ushirikiano, tuna communicate nao vizuri, changamoto zinapotokea tunawasiliana, tunazitatua kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye upande wa TBA kwa kweli ushirikiano upo.